Machafu mtoni mpaka tunaumwa matumbo. Hiyo swali hili naomba atekeleze huyu baba anaitwa Sillo. Sawa. Ya pili nasema hivi, sisi hatuwezi kuuzia plastiki moja shilingi 100 wakati ni senti 50. Senti ya shilingi 50 ndio. Mimi nasema mimi hayo sitayaweza. Maji machafu tunayakunywa, naomba swali hilo litekeleze na rais pamoja na wewe. Maji masafi tunataka mabomba yale zamani irudishwe. Kama hamtaki BUWASA hatutaki. Jibu langu ndio hilo. Asanteni sana.
Haya haya.
Kwa suala la maji vijijini, watu wa vijijini wote, chombo inayosimamia ni chombo kinachoitwa RUWASA, lakini kwetu sisi tunasimamiwa na BAWASA, kitu ambacho inaleta malalamiko mengi kwa wananchi kuhusu bei ya maji. Kwa hiyo ombi langu, kwa vile wewe ni waziri, ninaomba uweze kutufanyia mpango wa kwamba turudi vijijini, tusiwe kwenye mamlaka ya miji.
Hili suala la maji, wewe ni mbunge wa vijijini, lakini unatawala wananchi ambao wanalipa maji ya mjini. Poverty, masikini wale ambao wengi wako kwenye TASAF. Sijui tuelewe nini hapo sasa. Kitu nachotaka nikwambie, 1820 inalipwa kwa mtoto mdogo, kikongwe, mzee, kijana, mtu wa makamo na kijana. Na kijana pia analipa maji kwa saizi moja. Tumvalishwe uniform hii, kitu ambacho mwananchi wako yoyote hajakwambia wala mtumishi wako yoyote hajakwambia. Umenielewa? Hii ina pain, inauma sana hiyo kitu. Kama wewe umekuja umeambiwa hakuna shida Mamire, kuna shida. Na kama ni uasi, unaweza kutokea uasi wa aina hiyo. Wananchi wako wana shida sugu, miaka kama 4 hivi wanateseka. Nimemfuata several times mtendaji wa kata. Alichoniambia, ameniambia kwamba ameandika barua. Sisi tutaenda Magugu kwa shilingi 1300 badala ya Galapo. Hivi fikiria, try to imagine. Wewe uko kijijini unalipizwa mafao ya mjini. Watu ambao wamesonga mbele. Nimekaa.
Tumekuelewa.
Umenielewa?
Tumekuelewa. Asante.
Inauma sana hiyo kitu.
Suala la maji ndio kidonda Mamire, na kama ni kidonda, tumekuja hapa kwenye mezi hii, hata ni mashahidi, tunasemaga maji maji mpaka tumechoka. Kwa kuwa leo umekuja mkombozi wetu, naomba hii chukua taratibu, kama inawezekana peleka Dodoma, mnong'oneze Mama Samia. Si tunasema Samia anaweza? Kwa nini hii ya Mamire asiweze? Naomba aweze.
Maji inamwagika masaa 24. Matenki yamejaa maji, yanaharibu mashamba, yanaharibu barabara. Watu mabomba kule nyumbani, mabomba yamefungwa, watu wanachota mtoni. Sasa hili hebu lichukueni, waambieni kwamba kuanzia walipo wameng'ang'ania hii bei, wanapata faida au wanapata hasara? Yaani kwa haraka haraka ni wanapata hasara. Afadhali uuze ndoo ya maji useme shilingi 50, shilingi 30, alafu watu wananunua maji, alafu unapata faida. Lakini saa hizi maji imekuwa kero kwenye maeneo ya watu, maeneo ya taasisi, mashamba ya watu, maji yanamwagika masaa 24. Kwa hiyo tunaomba kwamba wakubali kulegeza bei ili watu waweke maji manyumbani ili maji yatumike.
Tuna ile changamoto ya bei ya maji Mamire. Changamoto ya bei ya maji Mamire tatizo kubwa. Kuna jitihada tumezifanya. Kwenye ziara yangu hawa wananchi nimewaambia Wenzetu wa BAWASA walikubali kushusha bei, wakasema tutafanya mawili. Tuliwaita kwenye ODC, wakasema watatushushia bei kama sio ya Galapo basi ya Magugu. Nimeongea nao jana na naamini na wewe utakuwa umeongea nao, wamesema kabla ya mwezi wa pili kunaweza kukafanyika jambo. Na mimi nitamke tena mbele yako ulichotuambia kwenye kikao cha kisheria kamati ya maendeleo ya kata, na jana niliulizia hasa niliposikia ziara yako, ninajua hawa wananchi watakuuliza, na mimi najua muda wote nimewasiliana na wewe kupitia bunge letu tukufu ambalo wewe ni mjumbe. Waziri wa maji ambaye ndiye aliye mpaka sasa alitangaza vijijini ndoo ya maji isizidi shilingi 20. Leo ndoo ya maji kwa bei ya serikali hapa Mamire ni shilingi 50, lakini kwa sababu walioingiza ni wachache, watu hawa wananunua ndoo kwa shilingi 100. Ni kero, ni adha. Kwa hiyo hata kama maji yamesogea karibu na yeye, bei inapokuwa ghali wanashindwa pia. Leo watu hao wengi wanachotea hapo mtoni, wanachotea kwenye overflow, jambo ambalo ni adha.
Hapo kina mama sasa hapo. Hapo kina mama ni hatari. Lakini kina baba ndio, lakini kina mama hapo.
Hapana, ni tupeni.
Ni kina mama eh?
Hata kina baba ni tupeni wote.
Wote sawa sawa. Na mlisikia upande huu maneno. Kwa sababu wanaochota maji. Kina mama safi. Dr. Samia safi. Sasa bei ya maji, Mheshimiwa Diwani, tumezungumza sana hili jambo. Sana tu. Tumezungumza jambo kwa muda mrefu. Tumekaa na watu wa BAWASA mara nyingi na Mheshimiwa Diwani hajachoka, amefuatilia sana. Aliyozungumza hapa ni ya kweli kwamba wako kwenye hatua nzuri, wametuahidi ikiwezekana mwezi huu wa pili usiishe kabisa, ili bei hii ifanane fanane na watu wa Galapo au fanane na watu wa Magugu, kwa sababu taasisi inatoa huduma ya maji ni taasisi hiyo moja. Kwa Mheshimiwa Diwani, kama ulivyozungumza na ulivyofuatilia na mimi nimefuatilia leo asubuhi, na baada ya kikao hiki pia nitarudi kukazia sindano. Tumetoa sindano mzee, amesema niongezee sindano dawa pale. Kwa hiyo mimi kama ni dozi mbili mimi nitaongeza ziwe 5 kabisa. Kwa hiyo hilo la maji kina mama kina baba tumelichukua, tumeshaanza kulifanyia kazi muda mrefu. Kwa hiyo tunalipambana nalo kuhakikisha kwamba bei yetu pia ifanane na wenzetu majirani, kwa sababu chombo ni hicho hicho kimoja cha BAWASA ambacho kinahudumia upande wa Mamire na maeneo mengine ya hapa jirani.